Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar tunayesubiri kumwapisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mnamkubali kwa rais wenu 2025 huyu? Mnamkubali kwa rais wenu? Hebu mkono juu waliomkubali hapo.
Aya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kusini Unguja kichama, naomba nitambue uwepo wa mama zetu wawili kwa maana yake. Hawa ni mama zetu tulioachiwa na wazee wa asisi wa harakati zetu, na nikiwataja naomba muwashangilie kwa nguvu. Wa kwanza tunamtambua aliyekuwa mke wa mzee wetu marehemu Maalim Seif, Mama Awena Sinani Masudi.
Hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu, twende tena hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono.
Na wa pili tunamtambua aliyekuwa mke wa muasisi mwingine, mzee wa harakati hizi, mwana Makunduchi kindakindaki, aliyekuwa mke wa mzee Alhaji Pandu, Mama Zainab Omar.
Haya, hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu, twende tena hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu.
Naomba mwapigie makofi tena kwa heshima zao.
Kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu. Haya, tunaenda kulia, tunarudi kushoto. Kama ni mzalendo wa nchi yako.
Baada ya hao waliobakia wote naomba wakubali kwamba nimetambua uwepo wao, itifaki yao nimeizingatia, na waheshimiwa nyote mliofika hapa, asalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye la asiri ya leo katujalia tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya na tukiwa na furaha tele ya kuanza safari ya kuifungasha virago CCM na kijana wao arudi alikotoka. Alhamdulillah rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kulisema, mnajua kwa nini? Kwa sababu wametawaliwa kwa kila kitu, wamekubali kujitia utumwani. Sisi tunaoitakia kheri nchi hii hatuogopi kuyasema tunayoyaamini. Ndugu zangu, leo nina furaha sana kwamba tuko Makunduchi. Tuko Makunduchi na siku ya leo inshallah iandikeni tarehe yake, ndio tunaanza safari ya ukombozi kamili wa Zanzibar 2025 biidhnillahi taala. Ndugu zangu, na mambo mawili matatu. La kwanza, naomba kwanza nilete salamu. Najua leo mnammiss sana Salum Bimani hapa juu ya jukwaa. Kanipa salamu nimfikishie. Mpaka jana alikuwepo hapa, kaondoka jioni kushughulikia maandalizi ya ziara na mkutano huu. Lakini aliporudi kidogo hali yake akapata mahamumu, akawa mahamumu kidogo, amepelekwa hospitali. Tumwombe dua Mwenyezi Mungu amrejeshee afya yake.
Arudi katika ulingo, aendelee kuja kutupa takwimu za kuiangamiza CCM katika visiwa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe shifaa, arudi katika shughuli zake. Kapata homa tu, na asubuhi kabla ya kuja huku tulimpitia, ndio akatupa salamu hizi. La pili, ndugu zangu, sababu leo nina mada nataka niigusie kwa sababu ya pahala hapa Makunduchi, lakini kabla sijaenda huko, pamesemwa neno hapa, siwezi kuliacha tukatoka watupu. Katika waliokuja kutoa salamu hapa wamegusia jambo moja la barabara. Sasa mnaofuatilia mikutano hii mnajua kwamba tangu tumeanza tumekuwa tukieleza ufisadi wa serikali ya Bwa Mdogo. Mnakumbuka kwenye mkutano tuliofanya, nadhani ilikuwa Chumbuni au Bububu, samahani, ilikuwa Bububu. Niliwaeleza kadhia ya barabara hii ya kusini ambayo mtoa salamu za vijana Shabani kasema imejaa mashimo kama trea ya mayai. Hasa nikwambieni, barabara hii ingekuwa imeshaanza kujengwa, lakini ufisadi wa serikali ya Bwa Mdogo ndio unaowatesa mpaka leo wananchi wa kusini. Nilieleza, naomba nirejee kwa ufupi kwa sababu inakuhusuni watu wa kusini. Nchi hii ya Zanzibar katika dhulma inazofanyiwa katika muungano, moja ni kutokupata idhini au ridhaa au dhamana ya mikopo ya nje. Mradi huu wa barabara ya kutoka Fuoni mpaka Makunduchi na Kizimkazi unaambatana na mradi wa uwanja wa ndege wa Pemba na barabara ya Chake mkoani Pemba na barabara ya Fumba Kisauni. Kuna hii ambayo tumezoea tunayopita sasa hivi nyuma uwanja wa ndege, ilikuwa na barabara nyingine itoke kwenye makazi mapya yanayojengwa kule kwenye uwekezaji hadi Kisauni, uwanja wa ndege. Si kawaida, na nataka Wazanzibari hili tulifahamu sana, si kawaida Zanzibar kupata dhamana ya mkopo kwa mambo kama haya, mkopo wa nje. Lakini hili wala hatulionei haya, kwa sababu sisi ni wasema kweli, hatuna unafiki. Tuna kila haki katika hili ya kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Mkopo wa nje kutoka mfuko unaitwa United Kingdom Export Finance, UKEF. Mkopo wa euro, pesa inayotumika Ulaya, euro milioni 457. Si pesa kidogo. Hata siku moja tangu muungano 64 Zanzibar haijawahi kudhaminiwa kwa mkopo mkubwa kama huo na serikali ya muungano, ijapokuwa ni haki yetu. Leo Mama Samia kasimamia na matusi yote yanayotukanwa kule kwa mambo kama haya yanapokuja Zanzibar, lakini mradi umesainiwa, umefisidika kwa sababu kuna mkubwa kataka chake katika mradi huo. Matokeo yake huyo huyo mnayemjua, matokeo yake Kwa sababu kampuni iliyotakiwa itoe rushwa imekataa. Na nasema kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kataka kuitoa katika ujenzi ule, na masharti ya mkopo yalikuwa 70% ya ujenzi ule ufanywe na kampuni ambayo imesajiliwa Uingereza, na kuna kampuni inaitwa Parpov ni ya Brazil, lakini ina tawi lake Uingereza, kama ilivyokuwa ina matawi katika maeneo mengine nchi nyingine. Na kwa hapa ndani ikatakiwa kampuni ambayo ipewe angalau 30%, ikachukuliwa kampuni ya Meko. Lakini kwa sababu aliotaka ufisadi, rushwa, hakupata chake, kaufisidi, mradi umekwama mpaka leo. Meko kenda mahakamani, wamekuzuia mradi huu, ukazuiliwa. Baadaye kampuni hizi mbili zikakubali ziondoshe kesi, waelewane nje ya mahakama, mradi ufunguke. Mpaka leo umekwama kwa sababu kuna mkubwa na maslahi yake bado hajapata anachokitaka. Matokeo yake kazi nzuri aliyoifanya Mama Samia imekwama na wananchi wa kusini wanaendelea kupata tabu kwa barabara yao, mbali ya miradi mingine. Kwa hivyo ninachosema, tunaposema kuhusu ufisadi, ndugu zangu, waathirika ni sisi. Watu kwa sababu ya kutaka kujaza mifuko yao hawana habari kama wamekwamisha mradi mkubwa kama huu. Tumuombee Mungu Rais Samia afanye kazi ukwamuke mradi ule ili kazi ianze. Lakini mimi nataka kuongezea jipya leo moja. Tulikwambieni kuhusu mradi wa barabara za mjini zile. Mradi ule mnakoona kila pahala kumechimbwa zahma alqaradis, nako ulaji mtupu. Tukisema wananuna, tukisema wanavimba mashavu na kutia udhu soka mikononi saa zote. Lakini tutaendelea kuwaambia mradi ule umepewa kampuni inaitwa, ni mjumuiko wa kampuni mbili, na natamani ingelikuwa na muda nikakupeni hadithi nzima, lakini itatuchukulia muda na mwenyekiti atakayezungumza. Lakini nitasema tu kampuni mbili za Kituruki, Iris na Asar, wanasema joint venture, kujenga barabara za kilomita 257 za vijijini na barabara za ndani katika mji wa Zanzibar. Jumla ya mradi huu ukaambiwa ni dola milioni 80.3. Hapo uwe na hakika watu wa shati ya chao, sio pesa za madafu, dola za Kimarekani milioni 80.3. Lakini ajabu, mkataba ulikuwa dola milioni 80. Walipofika baraza la wawakilishi, wizara inasema gharama ni dola milioni 89, zishaongezwa dola milioni 9. Mpo? Lakini sasa nalotaka kulisema hapo bado yote trailer tu hiyo. Mnaokwenda sinema zamani, si mnakumbuka huwa kunaanza trailer? Hapo trailer tu, mchezo bado. Kilichokuwepo tuliwaambia Na kwa sababu hizi kampuni zilizoletwa hazina ujuzi wa kazi hizi, ni kwa sababu wakubwa na maslahi yao tu. Mnajua kilichofanyika? Kwa dola milioni 89 barabara zimetiwa kinachoitwa lami baridi. Hazijamalizika zote hizo ambazo zimeanza, kwa sababu uwezo wenyewe wa kampuni sio, hatujui hata itachukua miaka mingapi kufanya hiyo kazi. Lakini la ajabu, kuonesha ufisadi wa serikali hii ya bwa mdogo, hakuna Zanzibar serikalini ambaye hajui kwamba lami baridi Zanzibar imefeli. Wakati wa serikali ya Dr. Shein mwanzo mwanzo, wakati ule sisi tuko baraza la wawakilishi, mimi niko baraza la wawakilishi, serikali ya Norway ilitoa msaada wa kujenga barabara za kusini Pemba za ndani zile, barabara ya Kengeja, ya Chambani na nyingine kama zile. Wakaja na hiyo teknolojia inayoambiwa ya lami baridi. Kuna watu wakapinga ndani ya baraza la wawakilishi, wawakilishi hasa wa maeneo ya kusini Pemba, lakini ule ulikuwa msaada, tuseme haya, serikali ikasema tunasaidiwa, huna la kufanya. Lakini baada ya kutiwa lami ile baridi, leo kazitizameni barabara ninazosema imefeli, haikubaliani na hali ya hewa ya Zanzibar. Sasa la kwanza katika mradi huu jiulizeni, vipi serikali imeingia mkataba kwa dola milioni 80, zimeruka mpaka zimekuwa 89, unaziteketeza fedha za wananchi maskini wa Zanzibar kwa kwenda kutumia teknolojia ambayo ishafeli. Huu peke yake ulikuwa ni uhujumu uchumi, na waliohusika walipaswa wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria, sababu ilishajaribiwa kwa kilomita chache Pemba ikafeli. Vipi leo unalipia kwa fedha? Manake ni mkopo, lakini mkopo manake wanalipa walipa kodi wa Zanzibar, hutoi mtu mfukoni mwake pesa zile. Ni haya makodi tunayoongezewa kila siku, ni kwenda kulipa mikopo ya kifisadi kama hii. Leo unakwenda kufanya tena kwa kilomita 257. Lakini nalotaka kukuambieni lipi? Nataka munisikilize vizuri. Acha sasa zile milioni 89 dola, kwa sababu kazi wenyewe wameambizana itafeli, tena wameandikiana kwa barua kutoka Wizara ya Mawasiliano na Usafirishaji na Uchukuzi kwenda kwa Tume ya Mipango kwamba waidhinishiwe fedha nyingine dola milioni 79. Mpo? Zile zilikuwa ngapi? 89 milioni dola. Wananchi wa maskini wanaoteswa na njaa na serikali ya CCM, unakwenda kuwabebesha mzigo mwingine dola milioni 79, takriban mara mbili yake. Nini sasa? Wanasema lami baridi ikapandishiwe lami moto. Sasa ajabu ya Mungu, mradi huu unaoombwa haujaidhinishiwa popote katika bajeti. Watu wanajiamulia tuko dola milioni 79, na kampuni inataka kupewa sio ile ya mwanzo, iletwe kampuni nyingine inaitwa Mawi Insert. Mawi Insert Yaani wamefanya ufisadi wa mwanzo milioni 89 kuufunika, wakawakamwetele wananchi wa Zanzibar kodi, wakalipe dola 79 milioni kwenda kubandika lami moto, wakati tangu mwanzo ilipaswa ijulikane kwamba lami baridi imefeli. Mradi uliokuwa dola milioni 80, na hapo naamini watu walikuwa shetia chao, leo unakwenda kugharimu dola 169, mara mbili yake. Halafu tukisema wakali, na hili kanusheni leo na kuongezeni, tunataka serikali itoe maelezo katika hili. Haiwezekani wananchi hawa fukara, cha kukila hawakijui. Ahadi zenu zote za kuwadanganya kama maisha yatakuwa neema, mnaneemeka nyinyi na familia zenu kwa ufisadi wa namna hii, halafu mkategemea hawa walipe kodi. Tunawaambia bwa mdogo, wewe tuna uhakika biidhnillahi taala, Oktoba 2025 tunakufungasha virago, unarudi kwenu. Lakini hutorudi kwenu kabla ya kusimamia kuzitapika fedha hizi ukalipe madeni unaotuachia, madeni njaa katika nchi. Wazanzibari imefika pale tuzinduke. Na hili kama ninavyosema, si la CCM, si la ACT, hili tunahilika sote, tunamenyeka sote, tunahilikika sote, hatupaswi kuliachia. La tatu la mwisho nataka kuzungumza, ndugu zangu, nilikwambieni vuteni kumbukumbu wakati wa kampeni 2020, nilikwambieni kwamba huyu bwana mdogo haijui Zanzibar, hana uchungu na Zanzibar, hawezi kuitetea Zanzibar. Mnakumbuka maneno yangu wakati tunamnadi marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake. Na nilikwambieni atakuwaje na uchungu na Zanzibar? Hakukulia Zanzibar, hakusoma Zanzibar, hakufanya kazi Zanzibar, havijui vichochoro vya Zanzibar. Unategemea huyu ana uchungu na Zanzibar? Zanzibar kaigeuza mlango wake wa duka basi kuja kufanya yake. Lakini lile nilokuambieni leo linathibitika. Mwaka wa 4 huu mmewahi kumsikia hata siku moja akifungua kinywa kuitetea Zanzibar na haki zake kwenye muungano? Mmewahi kumsikia? Hamuwezi kumsikia. Ndugu zangu, kakwambieni chaki hapa, na hili zaidi nazungumza na ndugu zetu wa CCM na hasa waliokuwa kwa Makunduchi na Kusini Unguja kwa jumla. Wiki iliyopita nilikwenda matembezi Paje, ilikuwa safari ya binafsi. Katika jambo nilofurahi nikaondoka na furaha kubwa, wakati tunatembea ufukweni, vijana wamenifata, wallahi si kikundi cha kwanza, si cha pili, si cha tatu, wanasikitika dhiki za maisha na jinsi bwa mdogo walivyoingiza katika ufukara wa Zanzibari, wanafukuzwa wasifanye kazi katika nchi yao, lakini wageni wanalindwa. Wakanambia, Mheshimiwa Jussa, sisi sote tunataka sovereignty yetu Zanzibar. Mnajua maana sovereignty? Haya tunayoyasema mamlaka kamili. Nilifurahi na wale niliofuatana nao walifurahi kwamba leo Paje Hawazungumzi mamlaka kamili, wameizungumza kwa lugha ya kitaalamu ya kisheria. Tunataka sovereignty yetu Zanzibar. Lakini bwa mdogo hawezi akasimama kuitetea sovereignty ya Zanzibar, hawezi akasimama kusimamia mamlaka kamili ya Zanzibar. Nimekuja na kitabu hichi hapa, Nyerere of Tanzania, kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa William Edgate Smith. Humu na mwandishi huyu alimpa ridhaa yake mwenyewe Nyerere, akawa anafuatana naye kwenye misafara miaka ya 60 na ya 70, ndo akaandika kitabu hichi. Humu ndimo alimomnukuu Nyerere akisema uhasidi wake dhidi ya Zanzibar. Humu anasema, ningelikuwa na uwezo ningelivikokota visiwa vya Zanzibar nikavitupa katikati ya bahari ya Hindi. Kamnukuu kwa Kiingereza anasema, if I could tow that island out into the middle of the Indian Ocean, I will do it. Na mwandishi alipocheka akamwambia, I'm not joking, I mean it. Sifanyi maskhara na kusudia ninayoyasema. Nguvu ya kuvitoa visiwa hivi akavitupa katikati ya bahari ya Hindi hakuwa nayo. Sababu wewe ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini alichofanya ni kuhakikisha anatutia utumwani, anatutia katika ukoloni wa Tanganyika. La pili, kwenye kitabu hichi Nyerere mwenyewe anasema kwamba mkataba wa muungano, alipoamua kufanya muungano, ilikuwa kazi ya siri, na alimwita mwanasheria mkuu wake anaitwa Roland Brown, akamwambia nataka kukupa kazi ya siri. Na huyu Roland Brown alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanganyika, alikuwa Mngereza. Kazi ya siri ya kutengeneza mkataba wa muungano. Maana yake nini? Mkataba wa muungano haukutengenezwa na nchi mbili, aliutengeneza Nyerere kupitia fisadi mwenzake wa Kiingereza alikuwa akifanya kazi yao kuteleta mkataba wa kutaka kuitawala Zanzibar. Matokeo yake ndio haya nyimbo iliyoimbwa leo, nimefurahi imerudishwa nyimbo ya mguu mbele mguu nyuma. Na wengi hawafahamu na mguu mbele na mguu nyuma. Kinachokusudiwa ni Zanzibar tulipofikishwa, haiendi mbele, ni mguu mbele mguu nyuma. Na mkiwapeleleza walivyokuwa wakicheza, walikuwa wanakwenda mguu mmoja mbele mitatu nyuma. Ndipo Zanzibar tulivyofanywa chini ya muungano huu wa kifisadi wa Julius Nyerere. La tatu la mwisho na ndio namalizia, lililokuwemo kwenye kitabu hichi. La tatu, Nyerere ananukuliwa humu akisema mwaka 1968 kwamba ikiwa Wazanzibari walio wengi wataamua kwa hiari yao kwamba muungano hauna maslahi nao na wakaamua kujiondoa, mimi sitawapiga mabomu. Ngoja, akasema kama walikuwa na uhuru wa kujiunga, wana uhuru wa kujiondoa. Sasa haya nimeyanukuu kwa sababu leo inaonekana kioja ukizungumza mamlaka kamili ya Zanzibar. Ukizungumza sio kujitoa, ukizungumza kutaka muungano wa haki, heshima na usawa, imekuwa dhambi. Huyo muasisi mwenyewe kasema humu. Sasa nafahamu mkiniambia kwamba uongo kwa sababu hakuyasimamia, lakini kauli imerekodiwa. Hawa kama nilivyowaambia hawathubutu kuitetea Zanzibar, lakini tunaamini Aliyokuwa akiitetea Zanzibar, Mwenyezi Mungu amlaze pema Maalim Seif katangulia, lakini Mwenyezi Mungu akiondoa anaweka, katupa chuma cha pua kipya Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Huyu tofauti na bwa mdogo, huyu haionei haya kuitetea Zanzibar. Kazi walioifanya kina mzee Ali Haji Pandu, kina mzee Mlo na wenzi wao, Mwenyezi Mungu awalaze pema, tunakwenda kuikamilisha mwakani.